Sasa ambao tunaona ni hali ni nzuri, inaendelea vizuri, wameweza kudhibiti moto huo na sasa wako kwenye vyumba mbalimbali kuhakikisha kwamba katika floor zile hakuna moto. Hivyo wako kwenye floor ya 6 kuhakikisha moto hauwezi kuenea katika eneo lolote. Hivyo nitumie nafasi kuwashukuru. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu wa DAWASA na taasisi zingine ambazo wameweza kuleta maboza ya maji. Hapa wakati wa zoezi hili tulikuwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ambaye pia anasimamia kuhakikisha kwamba moto huu unadhibitiwa na hali ya Kariakoo inarudi kuwa ya kawaida. Hivyo niendelee kuwasihi kwamba tukishakamilisha ndio pamoja na kikosi cha zimamoto pamoja na kauli ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu nini kitakafanyika tutaweza kuitoa. Lakini mpaka sasa niweze kuwaambia kwamba hali inaendelea vizuri. Kikosi chetu cha zimamoto kinaendelea kufanya kazi kwa juhudi kubwa, na hivi tunavyozungumzia maaskari wa kikosi cha zimamoto wako juu kwenye vyumba mbalimbali kuhakikisha kwamba moto unadhibitiwa ili kama watu wanatoka eneo hili linaendelea kuwa salama. Lakini kwa jeshi letu la polisi kwa kanda maalumu pamoja na mkoa wa polisi wa Ilala wameendelea kudhibiti kuhakikisha usalama katika eneo hili la Kariakoo linaendelea kuwapo. Tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa jumuiya ya wafanyabiashara ambao viongozi wao tuko hapa, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha supply ya maji haikosekani. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha na kuna magari ya kutosha kama mnavyoona. Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuliwezesha jeshi letu la zimamoto kupata magari ya kisasa, na wametumia magari ya kisasa na vifaa vya kisasa, lakini pia wameweza kupata mashine za kuhakikisha kwamba wanaweza kudhibiti moto huo. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana. Changamoto kwenye haya majengo kwa eneo la Kariakoo ni namna ya biashara zetu, lakini tunamshukuru Rais ametenga fedha kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo wanaenda kupata mahala ambapo wanaweza kufanya biashara ili barabara zote hizi ziendelee kuwa wazi. Sambamba na hilo ni kuhakikisha mifumo ya umeme au ndugu zetu wanaopeleka TV au mawasiliano kwenye majengo mbalimbali inakuwa ya kisasa. Lakini cha kushukuru ni kwamba wataalamu wetu wako vizuri kwa kuhakikisha, na watu wazima, wa ndugu zetu wa TANESCO na wao wamekuja kuhakikisha eneo lote hili wamekata umeme kwamba hali ya usalama iendelee kuwepo. Lakini jeshi la polisi liko kila eneo, kila mtaa kuhakikisha usalama wa mali na watu wetu unaendelea kuwa nzuri. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kutoa pole kwa wafanyabiashara ambao wamepata changamoto ya mali zao kuungua. Lakini mpaka sasa wafanyabiashara wote Kariakoo iko shwari, inaendelea vizuri. Eneo hili la moto umeshadhibitiwa na kikosi chetu, lakini pia hata soko letu hili jipya la Kariakoo ambalo Mheshimiwa Rais amelijenga kwa fedha nyingi zaidi ya bilioni 30, tumeweza kuchota maji, mmeona nyinyi wenyewe mashuhuda. Reserve ya maji ya hapo ni ya kutosha, magari haya ya fire mengi yameenda hapo pia kuchukua maji. Hivyo tuna kila sababu kuona serikali imeingiza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba ina udhibiti moto na Kariakoo inaendelea kuwa salama salama. Mpaka sasa hakuna majeruhi yoyote, lakini taarifa rasmi baada ya kukamilisha na makamanda kushuka tutawapeni taarifa rasmi mpaka mwisho ikoje na hatua ambazo serikali itaendelea kuchukua kuhusiana na kadhia hii.